Nyie mzungumze nyie kama nyie.
Unajua
Kwenye performance mliona?
Sasa mimi
kitu ambacho kitakuja kuprove that statement kama ni wrong au right ni mwendelezo wa Balla Conte, si ndio?
Lakini
Kwa kile ambacho amekifanya jana, akiwa na mwendelezo ule ule, tuta deny kwamba alikuwa labda na upepo mbaya, ameanza kujipata, si ndio?
Jana amekiwasha kweli. Watu watafungwa midomo.
Lakini kama ni performance, trip shamba trip garage, si ndio? Wiki yani una perform wiki hii, next week au perform, the next match una perform, the next tena hau
Mambo yanarudi vile vile.
Lakini unajua Maila, kuna mchezaji mmoja wa Yanga alikuwa anaitwa Andabwile.
perform.
Azizi.
Andabwile kuna zile mechi tatu nadhani za ligi za kwanza, kila mtu alikuwa anamsifia, bonge la mchezaji sijui na nani, mambo kibao, umeelewa, mpaka akaitwa national team kama tunakumbuka. Baada ya hapo shughuli imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo
Hivi Andabwile ni shughuli imeisha au ni kocha alikuja ndo hajampa first
Of course kocha.
kocha aliyekuja alikuwa muelewi, umeelewa.
priority ya kuendelea kucheza? Sahihi. Na hiyo inatokea kwa wachezaji pia. Kwa sababu Andabwile aliaminika na Romain Folz.
Kwa hiyo
Yeye ndo alimuibua.
kulingana na aina ya mpira ambao yeye alikuwa anaucheza, si ndio hivyo? Kwa alikuwa anamhitaji zaidi Andabwile, lakini sasa kocha ambaye amekuja ameona hamfai.
Sasa turudi kwa Balla Conte. Umezungumzia issue ya hizo za ndani ulizotupa kuhusiana na tajiri na vitu kama hivyo. Performance ya Moussa Balla Conte siku ya jana alideserve kupata man of the match na alikuwa tofauti na the way ambavyo tulikuwa tunamuona kwa michezo ya nyuma.
Kwangu mimi kwanza sijui alitumia vigezo gani kumpa man of the match, but
Wewe man of the match wako jana tofauti na Moussa Balla Conte ungemtunuku nani?
Manula.